Hii picha unaiona hapo ni picha ya kocha wa TS Galaxy Sead Ramovic ambaye ni kocha wa klabu ya TS Galaxy. Picha hii ilipigwa wakati huu ambapo klabu ya Young Africans ilipokuwa huko nchini South Africa, walipokuwa wameenda kucheza michezo ya kirafiki, pia kushiriki katika ligi ya Toyota Cup ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha vilabu mbalimbali vinajiweka sawa katika upande wa ligi itapokuwa imekwisha kuanza. Taarifa zilizopo kwa sasa ni kuhusiana na kocha mpya wa klabu ya Young Africans, ambapo kwa sasa mambo yanaendelea. Yanga imehakikisha na imeweza kumalizana na Gamondi, ambapo kwa sasa wameweza kufungua mazungumzo mapya na mazungumzo yamefika sehemu nzuri. Naweza nikasema kwamba deal done. Huyu ni Sead Ramovic. Sead Ramovic bana amekubali, yupo tayari kuweza kuwatumikia Young Africans. Sead Ramovic ni kocha raia wa Ujerumani ambaye aliwahi kuwa kocha mkuu wa timu ya TS Galaxy wa Afrika Kusini inayoshiriki ligi kuu ya Afrika Kusini, ambapo alijiunga nao mwaka 2021, ambapo mwaka huu 2024 alitangaza kujiuzulu kama kocha mkuu baada ya mwenendo mbovu wa TS Galaxy, ambao msimu huu akiwa ameiongoza klabu hiyo kwenye michezo 6, kafungwa michezo 4, katoa sare mechi 2 na TS Galaxy inashika nafasi ya mwisho kwenye ligi ya Afrika Kusini, hali iliyopelekea ye mwenyewe aweze kujiuzulu kuwa kama kocha mkuu. Ramovic amedumu tangu 2021 hadi Novemba 2024, huku msimu bora kwake ulikuwa ni wa mwaka 2022-23 ambapo alimaliza kwenye nafasi ya 6 kwenye ligi kuu ya South Africa. Hana uzoefu sana na soka la Afrika na timu ya TS Galaxy ndiyo timu yake ya kwanza kufundisha, lakini kwa sasa Ramovic yupo tayari kuweza kuwatumikia Young Africans kama kocha wao mpya katika msimu huu mpya. Basi hapa nimekusogezea rekodi zake ambapo utapata saa kuweza kutazama sehemu gani ambapo amepita na nini upande wa yeye mwenyewe. Kumbuka mwamba Sead Ramovic aliwahi kuwa mchezaji, kwa hivyo hapa nitakujuza namna gani ilivyokuwa. Hapa tukianzia na yeye mwenyewe ambaye kama nilivyokujuza ni raia wa Ujerumani, alizaliwa Machi 14 mwaka 1979, ana umri wa miaka 45, ambapo katika upande wa ukocha ameanza kitambo zaidi, ambapo kwa sasa katika klabu ya TS Galaxy mkataba wake ulikuwa unatamatika tarehe 30 Juni 2025. Taarifa zilizopo kwa sasa ni kwamba mambo yapo hivyo, Young Africans anakuja kuwa kocha wa klabu hiyo. Kaanza soka mwaka 1996 ambapo alicheza katika klabu ya St Kickers under 17, baadaye St Kickers under 18, baadaye under 19, alafu kisha akaenda Stuttgart Kickers mwaka 1998 ya wakubwa hii, alafu baadaye akaenda VfL Wolfsburg 2001, baadaye akachezea katika klabu ya Borussia Mönchengladbach ambapo alicheza hapo 2004, baadaye akaenda KO Freiburg huko ni 2005 Ujerumani, baadaye akarudi 2006 Borussia Mönchengladbach, baadaye 2006 akaenda klabu ya Promiso, baadaye Sivasspor 2010, baadaye akakaa bila timu, lakini baadaye Metalurgs akaenda 2011, baadaye akaelekea ile klabu ya Novi Pazar, baadaye alikaa bila timu, ndipo akajiunga katika klabu ya Vincennes, baadaye Stromsgodset, baadaye akastaafu. Alistaafu Mei 21, 2014, ndipo akaanza ukocha katika klabu ya Novi Pazar ambayo klabu hiyo alitumika mwaka 2011. Baadaye sasa ndipo aliporejea kama kocha mkuu, kama kocha msaidizi wa klabu hiyo, ambapo alidumu hapo 2015 hadi 2020, lakini baadaye mwaka 2025, mwaka 2021 Oktoba 1 alijiunga na klabu ya TS Galaxy akitokea Novi Pazar kuwa kocha msaidizi hadi kuwa kocha mkuu katika klabu ya TS Galaxy. Alipofika hapo alikuwa na rekodi nzuri, ambapo kwa sasa klabu hii inamhitaji klabu ya Yanga aweze kuwa kocha wao. Kocha huyo ana raia pacha, ana raia mbili, akiwa ni raia wa Ujerumani pia ni raia wa Serbia, ambaye kocha huyu ana leseni ya UEFA Pro ambaye anapendelea mfumo wa 4-2-3-1 kupitia agent wa Mill Sport. Yeye yupo tayari kumruhusu kocha huyu aweze kuwatumikia Young Africans. Basi mambo yatakuwa fresh, muda si punde atatangazwa, endapo kila kitu kikaa vizuri, atatangazwa kuwa kocha mpya wa klabu ya Young Africans endapo mambo yasipoenda tofauti.